Akikagua wanafunzi wa kituo cha elimu mbadala wanaojitayarisha na kilimo ili kuingia katika maonesho ya siku ya chakula duniani, mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Bibi Mashavu Ahmada Fakih amewahimiza wanafunzi hao kuongeza bidii katika masomo yao, kwani kilimo ni sekta tegemeo kwa ukombozi wa maisha.
Hili suala la kilimo kama idara tumelivalia njuga, kwa sababu kilimo ndicho kinacholeta maendeleo ya haraka kuliko kitu kingine, ili tukae tufahamu. Kwa hivyo tunaomba wadau mbalimbali katika sekta ya serikali, binafsi watuunge mkono ili tuweze kufikia malengo yetu.
Mratibu wa mradi unaoendesha mafunzo hayo ndugu Nuru Mtema amesema lengo la kutoa mafunzo hayo ni kutaka kusaidia jamii katika matumizi ya chakula salama kisicho na kemikali ili kuepukana na matatizo ya maradhi yasiyo ya kuambukiza ikiwemo presha na sukari.
Mfumo wa kufanya kilimo kisichokuwa matumizi ya kemikali, ina maana mwananchi atapata chakula kilicho salama kwa sababu atatumia vitu asilia vilivyomzunguka.
Akizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzake wa taaluma hiyo, Aziza Subeha amesema amefarajika kujiunga na kilimo hicho ambacho kina tija tofauti na kilimo cha zamani.
Kilimo cha zamani kilikuwa hakina utaalamu. Mtu anakuwa na heka moja, yani zaidi ya 5, lakini anapata mazao machache. Lakini kilimo hai unakuwa na heka yako ndogo tu, lakini unapata mazao makubwa.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.